Chibia, una mpenzi?
Sasa maswali gani hayo? Eh, mpenzi naye.
Mimi nimekupenda.
We! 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 Wo! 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 Wa. Mbwa anabweka tu akiona shetani au akiona mtu mbaya. Kwa hiyo mtu mbaya sana. Wewe unipendaje mimi? Wasikia chafu yangu. Pepo naipenda kama nini? Wante moja mwenyewe natamani nifike Firdaus, unaanza kuletea habari gani hizo, unanipenda vipi?
Ah, Chibia bwana.
We!
Chibia.
Mbona sijawahi kuona kitu kama hiki? Kinyago kina sura ya mtu, sijui ni Mmasai, sijui ni Mmang'ati, au wale wabebaji wamejisahau wamekiweka humu ni cha kwao. Hapana, sijawahi kumiliki hiki kitu na sina kazi nacho, nakitia moto.
Mdogo wangu, kwanza biashara zinaendeleaje? Maana leo sijatokea gengeni kwako kabisa.
Ah, leo nimemwachia damu kubwa.
Ila nikombe samahani kama nitakuwa nimekula muda wako, kwa sababu nimekuita ukaacha biashara yako ukaja kunisikiliza.
Ah, usijali dada, bila samahani.
Hivi mdogo wangu, wewe ni mwenyeji hapa?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji. Yaani nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na nimesomea hapa hapa.
Mm. Kwa hiyo ni watu wote wa huu mtaa unawafahamu?
Ndiyo, nawafahamu.
E, na yule nani, kuna baba mmoja hivi anaitwa Alhaji Tano, unamfahamu?
Ndiyo, namfahamu vizuri tu. Si yule ustazi? Mie tena nisimjue?
Ah, basi sawa, ila huyo Alhaji Tano unamfahamu vizuri na anajishughulisha hasa na nini?
We, usiniambie. Kwani ilikuwa kuwaje? Yaani maana hapa nasikia mpaka nywele zinanisimama zimenisisimka wewe.
Ndio hivyo shogangu, kwa ninavyosikia yule bibie alivyokutana na mke Tano pap pap kamjaza maneno kiloba cha mkaa kikasome.
We, huyo Tano alijua juaje? Au nani amemwambia? Maana yani hapa nilipo nahisi yani nahisi mwili wa moto, si wa moto, wa baridi wewe. Yani hapa nilipo sijui najihisi sije. Yaani nipe uombea kwanza maana naona kama unanichelewesha.
Tano msikie hivyo hivyo unavyomuona. Ukitaka kumteta labda uame hii sayari uhamie huko sayari nyingine, ila hapa hapa duniani kokote anakusikia. Kwa hiyo sasa huyo Tano hata hatujui alijuaje juaje, lakini kilichofuata kwa yule bibie ububu nkwa.
We, haongei kabisa? Yaani haongei chochote?
Yaani saizi ukimwita Nisha ni ababa baba, kama vile yule mtoto ambaye hajawahi hata kuongea anaanza kuongea, yule mtoto mchanga saizi ndo Nisha. Namuonea huruma, lakini sina hata cha kumsaidia. Yaani hapa nilipo, yani mwili wangu unanisisimuka, sielewi hata, yani isije ikawa yupo hapa anatusikiliza shoga yangu. Haya mambo tuyaachie hapa hapa, mimi naogopa.
Nyie haya mambo ya kukaa gengeni muda wote haya. Yaani ubuyu unanipita kwa hapa. Yaani hata nilikuwa sijui lolote shoga yangu.
Wewe unataka tu vya kumung'unya, vya kutafuna uvitaki eh? Shoga yangu naogopa. Aka mwenzangu.
Umesema nani vile?
Alhaji Tano.
Mi labda nimekusikia vibaya. Mi namjua Ustaz Tani, sio Ustaz Tanu. Mi Ustaz Tanu simjui kabisa, yani simjui. Samahani dada.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Ah, salama.
Kasambala, naona tuonani.
Mi nipo.
Okay. Nimefuata mzigo wetu. Naomba unipe niondoke nao.
Mzigo gani? Kwa maana mi ni mgeni hapa na nimehamia kwenye hii nyumba, sina siku nyingi, kwa hiyo sijajua unazungumzia mzigo gani.
Kasambala, mzigo wetu umeuchukua na umeondoka nao, na ndio maana leo nikaja kuufuata. Naomba unikabidhi niondoke nao.
Sasa dada, huo ni ustaarabu wa wapi? Sikufahamu. Unanijua, umeniita kabisa Kasambala, unasema unataka mzigo. Mimi huo mzigo siujui, wewe unaujua. Si ndio uniambie mzigo gani?
Okay. Hujui?
We dada, Naomba usinizoee. Naomba unikome. Tena unikome kweli kweli. Shenzi, nishakushtukia. Nyinyi ndo watu msiojulikana, mnaofakaranisha kati ya serikali na raia wake. Umetumwa uje kuniteka eh? Shenzi wewe. Hiyo michezo naijua vizuri sana. Kama umetumwa, waambie wakome na wao walikutuma. Mimi sio kuchezea. Kuja kunijaribu eh? Tena ushindwe. Sikujui, unakuja tu nyumbani kwa watu, nataka mzigo, nataka mzigo. Mzigo gani umenipa? Au unataka mzigo wewe? Unataka mzigo? Shenzi wewe.
Kaka samani, samani. Ninachojua mzigo wetu unao wewe. Kama leo haunipi, najua tutaupata vipi. Tutaonana.
Kweli uko katika bahati mbaya. Kwa huu mkasa ulionisimulia, ndugu yangu, pole sana.
Ah, shukrani sana kaka.
Yaani nawaza kesi hii umemrudishia mwenyewe Kilangaso, ukamwambia nyumba yako sijui na matatizo haya na haya, sidhani kama atakuelewa. Yaani najua moja kwa moja zitakuwa tuhuma nzito kwamba wewe una gubu, wewe una matatizo, yaani wewe ni mkorofi. Kwa hiyo hata taswira yake atajua kabisa kwamba huyu hata alikotoka huko Si kwamba alikuwa na nani, huyu anaonekana mkorofi. Nadhani itakuwa ngumu sana kumwambia Kilangaso. Cha kufanya hapa kwa sisi wahuni wa kitaa tuliozoea hii, mimi najua haya mauzauza yataondokana kulingana na mambo ya kitaa. Hapa nikisema mambo ya kitaa sijui kama unanielewa.
Labda unifafanulie.
Hivi una taarifa kwamba muhuni arogwi? Muhuni arogwi. Hivi nyumba nzima umelipuliza bangi, ule moshi ukatawala chumba kizima na wewe mwenyewe ukakanyaga. Kama kuna mwanga huko ndani. Kama ni binti basi utamkuta kalala kitandani kwako. Sasa unachokifanya unapiga dosi mbili sasa. Na unajua muhuni akishavuta bangi mkandamizo yake. Mtu anakula za uso, anakula za mbavu, anakula za mpaka anastukia hivi. Mimi kuna mshikaji wangu alikuwa analalamika hivyo hivyo, akashauriwa na wahuni. Hapo mchawi bangi tu. Hakuna sijui mambo ya kuzishia ya madawa sijui. Bangi na uchawi vitu viwili tofauti. Bangi na ushirikina vitu viwili tofauti.
Bangi hii bangi.
Sasa wewe yule mshikaji alivuta usiku, huyo kavuta kwa hasira, kavuta. Kumbe kuna mwanga wa kike alijichanganya. Yabaki kuta mtu kalewa. Akaambia nakutafuta muda mrefu, alimla. Unajua alimpa, unajua alimpa. Mimi hiki kitu nilichokuambia usikipuuzie. Watafute wahuni wakupe vile vitu. Gonga, puliza mle ndani. Utalala salama na hizi kesi zinaisha. Niamini mimi.
Sasa ndugu yangu, kwa hali niliyokuwa nayo sasa hivi, kwa situation ninazozipitia, ili jambo sio la kuchelewa. Hizo bangi sisi tunapata wapi?
Mbona hiyo Kasambala jambo jepesi tu. Ah, masuala ya manganja nganja kawaida. Mimi na 45 shazi, yani mzigo tunapata furushi. Wiki nzima unalikunguta. Haina tabu mwanangu. Kuhusu hilo ondoa shaka.
Basi tulishughulikie hilo.
Hilo mimi nadhani halina tabu. Unaona? Wana wanaishi chochoroni. Unajua wana mazingira yao.
Ndio.
Unajua ile 45 siku zote huwa hawataki shida. 45 anataka akae sehemu atulie.
Okay.
Hiyo nayo kwambie serious. Wewe nenda kafanye, utakuja kuniambia. Mwanga huwa akatizi maeneo hayo. Mtu ushapuliza utafanyaje?
Masela walogi, masela walogi kweli, nimeamini.
Ni mimoshi tu.
Sasa mloge msela si unaloga bangi rafiki yangu.
Mimoshi tu mwanangu. Wapi Minelo? Minelo? Njoo mwanangu, na shida na wewe. Hapa ndo napoishi mwana. Oya vipi? Mwanangu nalala mpaka saa hizi?
Chunga.
Nimekuja mwanangu kwenye mazingira yetu kama kawaida.
Hivi nishakwambia mara kibao kwa hapa raia siwataki. Wewe unaleta kufanya nini hapa?
Ah, hakuna tabu mwanangu, salama tu. Fresh tu. Na 45 45.
500 wapi babu, sije kawa kichomi. Mimi ama swasi ya mahindi acha nini, msikie?
Wala usiogope.
Kaka, mimi ni 45. Mimi ni 45 kabisa.
Nasikia mwanangu, oya. Ah, tumekuja kwenye mazingira. Jamaa na rosto nini kavurugwa. Kwa hiyo kuja imsababishie madubasha fulani mambo yaende.
Ah, mimi siuzi babu.
Ah, leo unazingua sasa. Hivi unaponiona mimi naweza kukuletea matatizo? Mimi nakuletea watu wale wale unajua eh. Mtu kavurugwa, muone hivyo hivyo. Sasa mtu ana rosto, tufanyaje? Atakiwa asaidiwe. Kwa hiyo hebu acha matatizo yako. Mpe vitu, mambo mengine yaendelee. Amani yani, wala usiogope, ni amani tu fresh.
Ya barida nataka shilingi ngapi?
Oya, tunafanyaje? Shilingi ngapi?
10,000.
10,000? Mwanangu, tulia. Punguza mchecheto. Au sio? 2,000 inamtosha mwanangu, wewe mchukulie 2,000.
Musa, mshikaji zipo kweli wewe?
Mimi najua. Ah, bana tano anajifunza mwanangu, unajua.
Ah.
Usijali. Sababishia mwanangu.
Sasa kama hii ndo dawa yenyewe alafu tamu kama hivi, hata majini yenyewe akiisha naendelea kuvuta, yaani dawa tamu hii. Ndo kama mtu unaumwa kifua alafu unaambiwa kula asali, kula asali ndo dawa. Sasa nadhani kifua kitapona. Afu hapa hii wanavyoita vile bangi ndo inaonekana kama alamu, lakini kwa utamu ilibidi iitwe ban, sio bangi, iitwe ban. Hii kweli ndio maana majini hawaipendi wala wachawi wala vibwengo. Sasa leo kazi mnayo, alafu nikachome na ndani. Nakuja, mnataka mzigo, mtaupata mzigo.
Yaani baby utakuja kuniua jamani. Yaani umri wako na mambo yako unayofanya ni vitu viwili tofauti.
Tatizo promo zenu kitaa. Nikipigwa kidogo tu mnazungumza sana, mnaongea sana, oh, nimeguswa nini? Hasa ndo mambo. Nikiwa mpelekewe moto, mpelekewe moto ili stories zibadilike kitaa. Unaelewa? Sasa hapo unaona hapo baada ya raundi tatu au mbili turudie tupumzike. Mapumziko kwa kidogo tu. Upo? Hey.
Balia ganda. Wote ganda. Wauni ganda. Ni safi kabisa. Kumbe bangi tamu kama hivi.
Nani tena mdogo? Hey, sema.
Huku nyumbani kwangu huku bwana sio kwema. Nimevuta zile bangi. Nikasema ngoja niende chumbani nikapulize na chumbani. Natoka nje nakuta jeneza, afu ndani ya jeneza niko mimi nimevaa suti.
Nilijua mdogo wangu, hizo bangi hizo.
Afu nacheka kabisa eti.
Wewe si mpya, usiwe na mchecheto, tulia. Au sio? Ushalivuta hilo, lazima utaona majingika. Sasa cha kufanya, piga maji, alafu lala, hayo mambo yanaisha.
Sasa kunywa maji vipi kaka?
Fuata maelekezo mdogo wangu, maelekezo tu, wala usijali, hilo linaisha hilo. Hizo bangi we si mpya. Tulia, umeelewa? Piga maji, lala usingizi, ukiamka habari zishaisha hizo.
Kaka. Kaka.
Usinichanganye na mwekea kindege hapa. Asinivuruge, asiniharibie show. Mtu ndo kwanza anajifunza bangi, namvuruga huko, anaona watu watatu watatu. Bangi. Kwa hiyo hapa tena hakuna mapumziko, ni kidogo tu tunaendelea na mambo.
Mungu wangu Yesu Kristo, Mungu wangu, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin. Yesu Kristo Baba Nazareti. Yesu Kristo, Yesu Kristo mwana Nazareti. Yesu Kristo, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin. Arrahmanirrahim.